Kunywa tu haukuwa nayo hadi ukaenda sekondari. Hadi ukifika huko sasa unaona kuna hizi vidole zifanani na hao wenye wanakuwaga na pesa, wanakuwaga na mafikirio mbaya zaidi, unaita hao wenye hawana kitu. Wewe sasa hiyo tu uangalie, umeteseka na mama yako na baba yako anakutegemea, unachoma shule. Sasa hii kama unajua shule kila mtoto mwenye amefukuzwa ameenda nyumbani apigwe kazi bill ya 1 million, kila mtoto wapigwe kazi bill, na wazazi wasilipe, ni hao wazazi au wanafunzi walipe. Unachoma shule aje? Kwani hakuna watu hii Kenya? Watoto wanafanya kitu wanataka. Sisi watu wa kitambo, sisi wajinga. Msione nyinyi majenzi mko na kile kutushinda, hapana. Hata sisi tuko na kila kitu venye mko nayo. Tumenyamaza tu, mnafanya tu vitu. Niambie kitambo mashule gani zilikuwa zinachomwa? Hakuna. Sasa hii ni ujinga tu. Hii mtu amezaliwa from 20 to something mpaka leo anafanya kile anataka tu. Angalia mwenye bwana kitambo, ukifanya kitu mbaya unaambiwa wewe usomi kutoka asubuhi mpaka jioni ukuli, unachimba choo mpaka futi 800 chini, hautafanya kitu mbaya. Bwana saa hii angalia mtu mwenye alisoma kitambo na saa hii freedom. William Samoei Ruto, tafadhali katiba ichenjiwe. Hii si Kenya sasa, watoto wako na freedom kutuliko aje. Sasa wewe pia umechoma shule, umebeba bag, unarudi. Ndugu yangu, kuja wewe mahali popote penye mtoto wetu anasoma, kuja. Ukikuja pap, niko na wewe ngumi. Juu wewe ni mzazi na mimi pia ni mzazi. Si hakuna watoto sasa hapo. Si umechoma shule, wewe ni mtu mkubwa, tutapigana na wewe. Hii Kenya si watu wajinga.